Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibina sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na mapenzi kipenzi wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu fil imani wa fil islami, katika darasa yetu iliyopita tulizungumzia wale wanawake wa aina saba ambao hawana sifa ya kuolewa, na hatukujaliwa kuendelea wote, tulishia watano, na leo katika darasa yetu tutaendelea kuanzia watano mpaka wa saba. Ama ndugu zangu katika iman, miongoni mwa wanawake ambao tuliishia alikuwa ni watano. Tukikumbushana jambo la msingi, ndoa ni amani, ndoa ni mapenzi, ndoa ni furaha. Bila furaha katika ndoa ni mateso. Bila furaha katika ndoa ni changamoto. Kwa hivyo inafikia hatua mke anahitaji utulivu kutoka kwa mume, na mume naye pia anahitaji utulivu kutoka kwa mke. Sasa hawa ambao tunawataja, ukizingatia sifa na vigezo hivi, inakuwa ni asbabu ya wewe kupata utulivu ndani ya ndoa. Tukiendelea na wale ambao waliobaki, tuliishia al-annana. Al-annana ni mwanamke wa namna gani? Al-annana ni mwanamke ambaye kila wakati yeye aumwa, kila wakati yeye aumwa. Leo atakwambia hapa naumwa, kesho atakwambia hichi nasumbuliwa na hichi, kesho kutwa atakupa tafsiri ya mambo tofauti tofauti. Al-annana, mwanamke ambaye kila muda aumwa yeye. Kwa tafsiri rahisi ni mwanamke mvivu. Huyo ukimweka ndani ya nyumba yako, basi mwanaume huwezi kupata utulivu ndani ya ndoa. Ndio leo ukashangaa mume anasumbuka, anahangaika kutafuta kila siku, anatafuta utulivu ndani ya ndoa, anaukosa kwa sababu yule ambaye aliyemweka ndani imekuwa kwanza ni sababu ya tatizo kwake yeye. Al-annana, mwanamke ambaye kila wakati aumwa yeye, kila wakati aumwa. Leo atakwambia ninaumwa hichi, kesho atakwambia atajifanya anapandisha mashaitani, anaumwa mashaitani, wakati haumwi. Mwanamke huyu ni mvivu. Lakini mwanamke mwingine wa sita, Alhannana. Alhannana ni mwanamke wa namna gani? Alhannana ni mwanamke mwenye kutaja historia ya waume waliopita. We bwana we, waniona hivi mimi, mume wangu alikuwa hivi, yeye alikuwa akitoka akienda markiti akirudi basi anarudi na kitu fulani. We leo ukirudi huna kitu, huna chochote. Mwanamke huyu anamsokota mwanaume, mwanaume anakosa utulivu ndani ya ndoa. Alhannana, mwanamke msimbulifu, mwanamke mwenye kutaja historia za waume waliopita. Sasa mwanamke huyu ukimweka ndani ya nyumba, wewe mwanaume huwezi kupata utulivu, kwa sababu kuna wakati unakosa. Leo ukikosa unategemea kesho kwa uwezo wa Allah utapata. Kama umekosa, mke alishawahi kuishi na mwanaume ambaye mwenye nacho, anataja zile sifa za mwanaume ambaye alikuwa nazo zamani. Mwanaume akitoka anatafuta, mwanaume mwenzio alikuwa na gari, huyu bwana alikuwa akitoka anarudi na epo, huyu bwana akitoka alikuwa arudi na labda arudi na chochote kashata. Wewe ukirudi huna chochote, utanambia nini? Hapa ndani ya ndoa hakuwezi kuwa na utulivu. Moto lazima uwake, kwa sababu kwanza utapata wivu. Ndio unaona leo ndani ya ndoa utulivu unakosekana, mapenzi yanakosekana. Kwa sababu gani? Katika kuchagua sifa za wake tumeshindwa kuangalia wale wanawake ambao wenye sifa za kupata utulivu ndani ya ndoa. Lakini mwanamke wa mwisho wa aina ya saba ambaye hana sifa ya kuolewa, Almannana. Almannana ni mwanamke wa namna gani? Almannana, mwanamke msimbulifu, mwenye kumsimbulia mume. Mwanamke huyu miongoni mwa wanawake hawa ni wale ambao kidogo wanazo pia. Mwanaume hana kitu, anatafuta kwa shida.
Kila wakati kumsimbulia, wewe umenioa leo umeniweka ndani hapa. Kwanza mwanaume wenyewe huna chochote, huna muda wote kumsimbulia mume. Hapa ndani ya ndoa hakuwezi kuwa na utulivu, ndani ya ndoa hakuwezi kuwa na mapenzi. Mawaddatan wa rahma hayawezi kupatikana kama mwanamke amekuwa ni msimbulifu wa mume na kumsema. Hawa wanawake wapo katika mitaa yetu. Leo nyumba zinawaka moto, nyumba hazina utulivu, hazina amani. Kwa nini? Hapa mwanzo katika kuchagua tulikosea. Ndugu zangu katika imani, ndoa ni utulivu. Si kwamba hawa wanawake ambao tumewataja wote hapa basi dunia nzima wako wanawake wa namna hii. Hapana, wako ambao wenye utulivu na amani, wenye dini zao na mapenzi kwa waume zao, lakini pia wako wanawake ambao pia ni wasumbufu wenye sifa hizi. Kwa hivyo nini lengo la kutajiana namna hii? Lengo la kutajiana, wewe mume unapokwenda kuoa uangalie sifa za yule ambaye unayemuoa. Kuna dini na kuna tabia ya dini. Hili ulitambue. Kuna wanawake wengine wana dini lakini wamekosa tabia ya dini, ndio hawa ambao tumetaja aina saba hizi. Kwa hivyo jitahidi sana kutafuta mwanamke ambaye mwenye dini na mwenye tabia ya dini ili uweze kupata amani ya moyo, amani ya nafsi. Wa hadha, salamu alaikum ala man ittaba alhuda.